Tuwe na utaratibu wa kushare mambo mazuri. Ndio maana wenzetu wameomba tupate mji dada au sister cities kutoka kwenye nchi ya China, kwa sababu China ni nchi ambayo imeendelea sana kwenye mambo ya miundombinu na masuala mengi ya kimaendeleo. Kwa tukadhani kwamba tukiweza kupata miji madhubuti na mizuri kutoka China ambayo ikashirikiana na jiji letu la Arusha, watakuwa na mambo ya kujifunza kwenye jiji letu, kwa sababu tuna mambo mengi makubwa na mazuri.
Leo makundi ambayo umetukutanisha hapa ni makundi ambayo naweza kusema huwa mara nyingi yanasahaulika, especially waandishi wa habari. Tumekuwa tukitumika tu kuripoti matukio mbalimbali, lakini kwa mara ya kwanza, naomba nikiri, kwa mara ya kwanza tangu nimekuwa mwandishi wa habari, Mheshimiwa Mbunge Mrisho Mashaka Gambo amekumbuka kundi hili la waandishi wa habari katika swala hili la nishati safi ya kupikia.
Ni mwendelezo wa zoezi la utoaji wa majiko ya gesi kwa makundi ya kada mbalimbali hapa mkoani Arusha, ikiwemo kundi la walimu, waandishi wa habari, madereva, viongozi wa dini pamoja na maafisa kutoka halmashauri, ikiwa lengo ni kuunga mkono serikali katika azma ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kama sehemu ya utunzaji wa mazingira. Siku ya leo balozi wa China nchini Tanzania Cheng Mingjian ameeleza kuwa serikali ya China itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kufikia azma ya matumizi ya nishati safi ya kupikia itakayosaidia katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
The Chinese Embassy will continue to support Tanzania's clean cooking
Tutaendelea kuunga mkono sera ya nishati safi ya kupikia pamoja na mkakati wa maendeleo ya kijani kwa kushirikiana na Bunge, serikali za mitaa na sekta binafsi katika kutekeleza kwa vitendo na kutangaza ajenda ya Tanzania ya nishati safi ya kupikia.
to promote Tanzania's green development.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo ameeleza kuwa zoezi la ugawaji wa majiko hayo ni sehemu ya kuunga mkono mpango huo endelevu utakaosaidia kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya nishati ya kupikia na hivyo kusaidia jamii kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa.
Leo tumekutana hapa kama walivyosema wenzangu kwa sababu ya maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametaka kututoa Watanzania kwenye uharibifu wa mazingira, kutupeleka kwenye utaratibu wa kutumia nishati safi ya kupikia ili tuweze kutunza mazingira yetu, hata maeneo mengine ambako tunakata sana miti kwa ajili ya kuni, hata changamoto ya mvua na yenyewe pia imeongezeka. Basi tukianza kutumia gesi tutapunguza kukata kuni, mazingira yataboreka, na mwisho wa siku tutapata mvua nyingi na tutaweza kufanya shughuli za kilimo na tutakuwa na changamoto tena ya chakula katika nchi yetu. Lakini tunataka pia kampeni hii iende na kwenye institutions, iende kwenye mashule yetu, shule za sekondari na shule za msingi, kwa sababu maelekezo ya serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunapika kwa kutumia gesi, tusitumie tena makuni. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza na Balozi Chain pale na mkurugenzi mkuu wa Oryx, tukasema tuweke utaratibu, tutafute shule moja ya mfano kama pilot school, inaweza ikawa labda Arusha Girls au shule nyingine yoyote ambayo ni ya boarding na ina watoto wengi. Twende pale tukafunge mfumo wa gesi ili sasa tutumie fursa hiyo kuweza kuwashawishi na jiji letu la Arusha, kwa sababu sisi kama madiwani ndio tunaopanga bajeti zetu. Kwa sababu hii ni ajenda ya rais, tunatakiwa pia tuiunge mkono. Tukishafunga pale na baadaye tumeomba pia wenzetu wa Oryx waje kwenye vikao vyetu vya halmashauri, waje kwenye CMT, waende kwenye baraza la madiwani, wakaeleze mkakati huu na namna gani wako tayari kushirikiana na jiji letu ili tuweze kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan angalau kila mwaka kidogo kidogo kwa kuweza kufunga mfumo huu kwenye mashule mbalimbali. Wameniambia gharama zao sio kubwa sana, inategemea na idadi ya wanafunzi. Walisema wanafunzi wasiozidi 800 ni kama milioni 40 na kama 41, wanafunzi 1500 na kuendelea, kwa sababu kwa jiji la Arusha kutenga milioni 500 kama na 60 ili kupeleka mfumo huu kwenye shule na kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan ni swala ambalo linawezekana kama ikiwa ni sehemu ya kipaumbele chetu. Kwa hiyo nikasema tu nikuombe, na umeniambia kwamba hili jambo ni jambo zuri na uko tayari kumuunga mkono Daktari Samia, lakini tukupe nafasi ili tufanye majadiliano kati yako na wenzetu wa Oryx ili tuone tunapata shule gani ya mfano, ili hata wale wadau wengine pia ambao tutakwenda kuwaomba. Kwa sasa tukaomba wadau mbalimbali, kuna wadau wa utalii, tuna makampuni mbalimbali, tuna viwanda mbalimbali. Kila kampuni, kila kiwanda kikichukua shule moja ikafunga ule mfumo, Nataka niwahakikishie ndani ya miaka michache tutakuwa tumefikia shule zote na tutakuwa tumeiunga kwa kasi kabisa kampeni hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye jiji letu. Lakini jambo la pili ambalo limesemwa na wenzetu wa jiji la Arusha kupitia mtaalamu wa jiji, lakini limesemwa pia na wenzetu wa TAHOSA na TAPSHA, tunatakiwa tuwe na utaratibu wa kushirikiana, tuwe na utaratibu wa kushare mambo mazuri. Ndio maana wenzetu wameomba tupate mji dada au sister cities kutoka kwenye nchi ya China, kwa sababu China ni nchi ambayo imeendelea sana kwenye mambo ya miundombinu na masuala mengi ya kimaendeleo. Kwa tukadhani kwamba tukiweza kupata miji madhubuti na mizuri kutoka China ambayo ikashirikiana na jiji letu la Arusha, watakuwa na mambo ya kujifunza kwenye jiji letu, kwa sababu tuna mambo mengi makubwa na mazuri, na sisi pia tutakuwa na mambo ya kujifunza kutoka kwenye jiji lao. Kwa hiyo watakuja kwetu na sisi pia tutakwenda kwao. Wakati tunaongea hili na Mheshimiwa Balozi Chain, akashauri akasema kuchagua miji mikubwa ni vizuri, lakini wakati mwingine unakuta hiyo miji na marafiki wengi. Kwa hiyo wewe ulioenda leo unaweza ukajikuta pengine haupewi uzito huo. Kwa hiyo ni vizuri tumpe nafasi, kwa sababu yeye ndio anaifahamu China vizuri. Na China hakuna mji mdogo, karibuni miji yote kule ni mikubwa. Kwa hiyo akatushauri kwamba tumpe nafasi, itapatikana fursa, mkurugenzi wa jiji na timu yake tutakwenda kule ofisini kwake tukashauriane naye Dar es Salaam, ili akatupendekezee miji ambayo wanaweza kuishawishi ikashirikiana nasi, ili mwisho wa siku tukaweza kumsaidia pia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya utalii, kwa sababu bado soko la China kwenye masuala ya utalii kama Tanzania hatujaweza kulipata kwa ukubwa wake, kwa sababu China ni miongoni mwa nchi ambazo zina wakazi au watu wengi sana.
Aidha, imeelezwa kuwa itachukua miaka 10 kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa 80% ya Watanzania, hatua itakayowezeshwa kwa ushirikiano baina ya serikali na wadau kutoka sekta binafsi.
Leo tuko pamoja kuunga mkono utekelezaji wa programu ya kupika kwa nishati safi nchini Tanzania. Ni programu ambayo itachukua miaka 10 kuwezesha upatikanaji wa nishati safi kwa ajili ya kupikia kwa angalau 80% ya idadi ya Watanzania ifikapo mwaka 2034. Kazi ni kubwa na tunahitaji kuchanganyia juhudi ili ifanikiwe. Hii ndiyo sababu tunakuhitaji wewe profesa na walimu kuwa balozi wa nishati safi kupikia. Tafadhali. Ukizungumza kuhusu nishati safi ya kupikia kwa wanafunzi wenu na katika mikutano na wazazi, itachangia kwa kiasi kikubwa kueneza kwa nishati safi ya kupikia nchini Tanzania. Nyinyi kuwa matumiaji wa Oryx Gas itasaidia idadi ya watu kununua manufaa ya kupika kwa kutumia LPG na kupitisha zaidi.
Leo makundi ambayo umetukutanisha hapa ni makundi ambayo naweza kusema huwa mara nyingi yanasahaulika, especially waandishi wa habari. Tumekuwa tukitumika tu kuripoti matukio mbalimbali, lakini kwa mara ya kwanza, naomba nikiri, kwa mara ya kwanza tangu nimekuwa mwandishi wa habari, Mheshimiwa Mbunge Mrisho Mashaka Gambo amekumbuka kundi hili la waandishi wa habari katika swala hili la nishati safi ya kupikia. Jamani, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa, kwa niaba ya waandishi wa habari na makundi haya ambayo yako hapa, tunakushukuru sana kwa kutukumbuka. Na Waswahili wanasema mchawi mpe mwana alee. Kwa kutupa waandishi wa habari majiko haya, sio kwamba hatuna, tunayo kama ambavyo amesema, lakini umetuongezea, umetupa mwendo zaidi. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwa mabalozi wazuri kabisa wa uhakika, kwa sababu tuna platform. Mimi naweza nikaandika habari kuhusiana na nishati safi nikitumia chombo changu cha habari Channel 10 na Magic FM, lakini nina blog yangu JO Media.
ambayo kwa kweli nikitumia nafasi hiyo najua itawafikia wananchi wengi walioko mijini na vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwenye hili umeupiga mwingi. Naomba pia nikukumbushe kidogo, umeongelea swala la fursa ambazo una plani au umeongea na balozi wa China kwa ajili ya mafunzo na vitu vingine. Lakini nilitaka nikwambie Mheshimiwa Mbunge, usisahau waandishi wa habari. Sijasikia hapa ukitaja kuna fursa ya kwenda China, basi waandishi na sisi utukumbuke, maana mnaweza mkenda China viongozi wote, lakini kama hamna mwandishi hata mmoja wa kuandika kuna uongozi umeenda China kujifunza hiki na hiki, basi inaweza ikaishia huko huko China au picha za WhatsApp, lakini isiende mbali zaidi kwa jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nakuomba, nitakuwa nakutumia tumia vimessage hivi kukusalimia ili uwe unakumbuka kuna kundi maalum la waandishi wa habari na wenyewe ikitokea fursa ya kwenda China, basi hata mmoja wawili usitusahau. Na MC nimekumbushwa. Lakini nisiwachoshe sana, mambo yamekuwa mengi, siku imeenda vizuri. Sisi tunakushukuru sana na tunakupongeza sana, lakini tukiunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu za nishati safi ya kupikia, tunakwenda kuwa mabalozi wazuri sana sana sana. Uongo jamani? Nikiwa napika, nikiliangalia hili jiko nitakuwa namkumbuka Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkurugenzi wa Oryx, balozi wa China, lakini na kinara wetu wa nishati safi ya kupikia Daktari Samia Suluhu Hassan. Big up kwa Mama Samia. Jamani, nisiwachoshe. Napenda kuchukua fursa hii niwaombe waandishi wenzangu ambao tutaambatana nao, mwenyekiti wa Press Club Claud Gwandu, Saidi Njuki, Ashura Mohamed na Veronica Ignatus, tukutane pale nje tuweze kupata picha.